Kwa wengi, biashara ya saluni ni njia ya kujipatia riziki na kujiimarisha kiuchumi, lakini kwa Esther Wangare Kinyanjui ni zaidi ya kazi, kwani imemsaidia kuinua jamii zisizojiweza maishani na kuwapa matumaini vijana wengi. Kwa zaidi ya miaka 20 sasa amekuwa mwajiri, mwalimu na mlezi wa zaidi ya watu 6,000 waliopitia mikononi mwake. Ni safari ambayo hakuiwaza wala kuipangia, lakini kupitia bidii na kujituma sasa amekuwa mkurugenzi wa chuo mashuhuri cha urembo hapa jijini Nairobi. Hebu tusikilize simulizi yake katika makala yetu ya Mwanamke Bomba yanayofuata sasa.
Kwa jina naitwa Esther Wangare Kinyanjui, nimezaliwa kule Trans Nzoia, upande ya Cherengani, Kitale, na nilisomea huko Manor House High School, nikamaliza form 4 na sikufanya vizuri. Sasa nikaona maisha ya nyumbani sitaweza, nikaambia mamangu naenda kutafuta kazi Nairobi. Kuna jamii Nairobi, family za kina mamangu. Nilipanda basi za Jogoo Road, nikaenda Uhuru Market, nikawapata na tukakaa nao. Walikuwa wanashona nguo. Sasa kazi yangu ilikuwa kuwasaidia kuweka nguo vitaki, lakini bado sikuwa niona nimefika. Ndio kazi yangu alikuwa amefungua salon, akanisikia niko Nairobi, akaniambia nimefungua salon, kuja nikalie na mtoto siku mbili, nitafuta msichana na mimi nitakufunza kazi ya salon. Kazi yangu ilikuwa kuoshea wateja nywele, lakini nilifurahia sana. Mi hata kama ningeambiwa nifagie, nifanye kila kitu singekataa, bora nisirudi nyumbani. Nilikuwa na save pesa kidogo, nikapigia wazazi wangu wakanitumia pesa kidogo, ndio nika enroll shule ya Hair and Beauty, ilikuwa inaitwa Beauty Boutique, ilikuwa shule ya mzungu. Na akanifunza kwa muda wa miezi 6, nikahitimu na kaniandika, nikamfanyia kazi miaka 7. Sasa nikaanza kusave, nikasave kama 100,000. Ndio nikaona naweza weka salon. Ndio nikakuja kwa hii building inaitwa Beaver House, nikaweka salon kadogo tu, kalikuwa karoom kamoja tu. Nikanunua dryer 2, nikanunua sink, nikalipa rent na nikaanza kama salon peke yake. Venye ilifanya nisaidie watu ni kwa sababu hata mimi nilisaidiwa. Mimi nasikiaga vibaya sana niko mashinani, unaona tu mtu amemaliza shule, ana mwelekeo. Unaona huyu mtu tu, nikamchukua nimfundishe, life yake iwezi kuwa the same. Na nikiwachukua wakikuja waone venye tuko, wanaanza kupata talent na wanaendelea na wanafanya kazi na tunawatafutia kazi. Wengine wanaenda kuweka saluni zao, tunachukua wengine. Wengine watakuja hapa kwetu tufanye kazi nao, wengine tunawatuma nje. Hivyo ndio tumekuwa tu tukifanya kwa hizo miaka zote. Kila mwaka nachukua watu kama 5 au 10 tunawasaidia. Nilianza na wafanyikazi wawili, customer kuwa wengi, sasa niko na kama 50.
Ulianza ukiwa bado msichana na mpaka hivi sasa bado unaendelea na biashara yako. Siri ni nini?
The more unafanya kazi, the more unaipenda, unakuwa na passion. Sasa ni hiyo kupenda kazi na kuwa na discipline, na kuwa innovative, na kutumia quality products na kuamini Mungu. Ile nitingiza sasa katika hii Beauty Point ni siku za corona. Tulifungiwa shule na corona, nilistuka, nikashikwa ni kama ni depression kwa sababu rent iliendelea kupanda arrears, ikakuta ni pesa mingi sana singeweza kulipa. Bank walikuwa wananiauctionia, lakini tu ni vile tu kuomba Mungu na nikakuambia tu Mungu akumbuke ile kazi nimefanya kusaidia wenye wajiwezi. Na Mungu alinisaidia, hao landlord waliwaive zile pesa na nikaendelea na biashara. Ingine wakaniambia nikipata kitu kidogo na walipa. Nimelipa hiyo rent kwa muda wa miaka 3 na hiyo deni ikaisha. Kurun shule si rahisi. Na sasa hiyo unaona hiyo fees wanalipa ifiki. Hata ile pesa inatuongezea kidogo ni ile tunafanya kwa salon. Kuna managers hapa kwetu. Sasa hao ndio wanaendaga kwa ma NGOs. Ndio that's how tunaweza kwenda mishinani, tunaweza kwenda kama Kibera, Mathare, tunachukua hawa watu tunawaleta. Na feel vizuri sana roho yangu nikiona watu wenye nimetengeneza maisha yao wamenizunguka. Sasa ni kama mimi ni mama yao. Sasa nasikia ni kama mama amekaa na watoto wake. Sana sana hata si pesa, Hiyo kusikia tu kufurahi kuona watu, unaona hata saa ingine nawaitaga nakumbuka, nawauliza unakumbuka venye ulikuja, inanifurahishaga sana. It's about passion. Upende hiyo kazi. Ukiipenda, nafikiri Mungu huwa anaongezea mtu nguvu za kufanya kazi.